Wanahabari humu nchini wameungana na wenzao kote duniani kuadhimisha siku ya uhuru wa tasnia ya wanahabari duniani. Katika kaunti ya Kisii, wanahabari waliandaa msafara wa amani huku wakiendelea kutoa wito kwa idara ya usalama kuwapa ulinzi wa kutosha, hususan wakati huu ambapo taifa linajiandaa kwa kampeni za siasa na uchaguzi mkuu. Wanahabari nchini mara nyingi wamekuwa wakipitia madhila chungu nzima, hususan wakati wa siasa, huku baadhi wakishambuliwa na wafuasi wa wanasiasa na kupigwa. Swala la utumizi mbaya mtandao pia limejitokeza kama ambalo linahujumu shughuli za wanahabari nchini.
But again, this technology is bound to bring challenges to the media and to the public. It can be misused by churning out fake news. This is news that has not been verified, but sent through the platforms, for example the social media. And I would like to advise journalists to be very careful that whenever you receive any information through social media, you need to verify it through the given tools that we have also been trained on.